Mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, ambapo Simba ilibuka na ushindi wa magoli 2-0, Ally Kamwe msemaji wa Yanga aliwakwepa waandishi wa habari na hakutaka kuzungumza chochote mara baada ya kipigo kile cha magoli 2-0. Sasa amelala na ameamka na waraka mzito katika ukurasa wake akisema hivi: tukiwa na unbeaten 49 tukapoteza dhidi ya EF, tena ikiwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo. Ilituumiza, lakini nini kilifata baada ya pale? Tulishinda mechi 13 za ligi mfululizo, tukafuzu robo fainali ya kafu. Ni kama haitoshi, tukafuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Unafikiri hayo yote yalitokea kwa bahati mbaya? Sio kweli. Siri nyuma yake ni kutopoteza focus. Focus yetu ni nini msimu huu? Kubeba makombe. Kila mwana Yanga anataka kuiona timu yake ikibeba makombe ligi, kombe la shirikisho la Azam na la ubingwa wa Afrika. Tunaimaliza Aprili, mwezi unaofuata inshallah utakuwa mwezi wa mapigano makubwa kati ya kuyatimiza malengo yetu. Vakula vote vizuri bado viko juu ya meza yetu, tutulie na tushikane wananchi. Kupoteza pambano sio kupoteza vita. Jana tumepoteza pointi 3, hatujapoteza malengo yetu ya ubingwa msimu huu. Ushindi wa Kolo na ufananisha na ushindi wa mke wa hakimu. Ameshinda kesi lakini mgao nei. Hivyo hivyo Kolo akikupigia kelele leo, mwambie wewe huna tofauti na mke wa hakimu. Bla bla nyingi lakini wako pale pale. Yanga tupo top of the table, tunakwenda kumaliza mechi 4 za mwisho kwa nguvu kubwa zaidi inshallah. Kituo kinachofuata tunakwenda Nigeria. Mnajua wachezaji wetu, hii itakuwa mechi kubwa wao wa kupambana kuhakikisha tunashinda mchezo huu na kupeleka wananchi nusu fainali. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, mara baada ya jana kushindwa kuzungumza mara baada ya kipigo cha magoli 2-0. Sasa amelala na ametulia na ametafakari na amekuja na nukuu hii nzito na kusema kwamba wananchi bado hawajapoteza, huku akifananisha Simba na EF ambaye iliwaharibia unbeaten. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.